Senior Dave TV.
Yes, my great people, God is good all the time and all the time. Tunasemanga Mungu ni mwema kila wakati. Director, unaweza nifungia mlango kwa sababu ya hiyo makelele. So guys, mimi niko hapa na maana ya kukua hapa, nimeweza kufika hapa on time kwa sababu ya nini? Kwa sababu tuko hapa na Mr. Jerry na tumeweza kuitana kidogo hapa, nikamwambia ni poa akuje ndio tujue the way forward, na pia akaniambia akona hamu sana ya kukuja na tukasema tupatane basi tujue kutaendaje. Sisi guys, yesterday we managed to arrest the guy, nikamfungia ile nyumba ya kuguni. Hapana, hii maneno wakati nilienda police station, even Mr. Frederick ni mtu ambaye anatoa witness, alisema hiyo maneno ya vitu nini, hiyo ni maneno ya family violence ama domestic violence. Sasa nikaambia huyu lazima sasa tufanye hivyo, tukipata vitu sisi tuondoke, ama pahali itafika tuone serikali sasa itaingilia ile permanent, itabidi tufanye hivyo. So guys, nikiangalia hapa naweza nikamkaribisha Mr. Jelly. Jelly, vipi? Waendeleaje? Unajipa nguvu kabisa Kabisa kabisa.
Kabisa. Najaribu.
Kwambia usiwahi give up. Mungu anakupenda sana.
Naona.
God loves you, man.
Yeah. Kwa hivyo naendelea kuwa freshi na kila siku inavyokuja ndo nazidi kupata nguvu na natumaini ya kwamba nitaweza kurejesha vitu zangu.
Ah, that's good. Yes.
Yeah.
Lazima zitarudi zote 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 na to make sure kila kitu imeweza kukaa pahali ambapo inafaa. Si ni kweli?
Kweli kabisa.
Sasa huyu kijana unajua tuliweza kumshika jana. Hatukuweza kupea watu update vile kunaendelea, lakini nikiangalia hapa kwa video naona tuliweza kumshika jana na mimi nilikwambia niko na kanyumba na ekanga. Yes. Mambo yako imefika wapi? Ama fikra zimefikia wapi pale unataka tuweze kusaidiana?
Fikra kwanza tutasema kwanza kuweza kumshika huyo jamaa ilikuwa first step na ilikuwa step nzuri sana. Na pili hapa kwa sababu kuna jinsi alivyokuwa anaelezea mahali vitu zipo. Ni vyema mahali ambapo ulimfungia jana tukaweze kumpata sasa hivi. Tuelezee kwa kina hizi vitu tutazipata vipi, wapi, alafu atuelekeze ni wapi.
Ni kweli.
Yeah.
Na atuambie ni wapi tutazipata.
Yeah.
Kwa sababu mimi naumwa sana mostly wakati napata kijana kama huyu, kijana ambaye ni kijana mchanga pale, lakini unapata anaamua maisha hiyo, sijui ni nini. Uliona ako na bibi mzuri pale, ako na mtoto. Sasa mpaka hii mambo inasisitiza sana.
Kweli kabisa.
Sasa nashindwa, kwani watu wanataka nini kwa hii maisha? Mungu amembariki, amempea uzima wa mwili, amempea familia mzuri, lakini bado anataka kuwahangaisha na stress. Kama saa hii simu zenye napokea hapa za bibi, hata ni yeye bado anapiga, si unaona?
Yeah.
Ana shida akiuliza ofisi yangu iko wapi, bibi yake anataka kukuja huku. Sasa mimi nashindwa nitamsaidia vipi sasa? Eh? Kwa sababu hata akikuja hapa kumuona itakuwa vipi? Si itakuwa tu ni matusi na maybe hata apigwe. Uliona karibu auliwe pale.
Niliona.
Yes. Okay, ni sawa, acha nimlete na ndio ni make sure kila kitu imekuwa sawa, si ndio?
Yeah.
But huyu kijana I think anafaa discipline. Vitu lazima atasema kwenye alipeleka.
Ah, kabisa.
Si ni kweli?
Yeah.
Ah, nani unaweza niletea huyo kijana?
Yes, boss.
Fungulie kwa hiyo room.
Okay.
It is very bad.
Jana huku. Njoo huku.
Eh?
Jana huku. Harakisha. Harakisha. Wewe.
Wewe. Huyu kijana huyu. Utaacha ujinga wewe. Eh? Vitu ziko wapi? Acha ongee.
Ongea.
Na useme venye kulienda. Dante. Acha ukrimino bro, utaumizwa man. Hebu ona venye umekuliwa na kunguni. Eh? Sasa unatoa nguo kwa nini kwanza ukiwa soda yangu? Mbona unatoa nguo? Hmm? Mbona unatoa nguo?
Tafadhali msinipige, msinipige.
Mbona anatoa nguo?
Nitasema kila kitu. Nitasema kila kitu.
Unatoa Director, hebu kwanza zima stima kidogo.
Hapana, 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 hapana. Hapana, acha nitasema kila kitu. Ah, ah.
Utasema kila
Ui, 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 ui. Ui,
Ongea, ongea, unalia nini? Unalia nini? Unalia nini? Unalia nini?
Sasa vitu ziko wapi? Eh?
Vitu ziko wapi? Eh? Vitu
Ongea, vitu ziko wapi?
Tasema kwenye vitu ziko ama useme. Vitu ziko wapi? Vitu za gari ziko wapi?
Acha niongee, acha niongee, acha niseme.
Ziko wapi? Ongea, ongea. Eh.
Hebu sema venye kulienda. Hakuna
Na uelezee vizuri bila uongo.
Kuna mtu anakubembeleza hapa.
Okay, vitu ziko kwa Kimeu. Kimeu ule mnunuzi wa vifaa second hand.
Kisha
Ongea bro, ongea bro.
Okay, sasa
Acha tueleze vile kulienda. Aha. Muda.
Acha niongee, acha niongee, acha niongee. Acha niongee, acha niongee, acha niongee, ziko kwa Kimeu, Kimeu. Kimeu wa second hand.
Kuliendaje?
Ni tuliitisha gari ikabeba hizo vitu. Kimeu ndiye alipanga mpango yote. Nitasema.
Kimeu alipanga mipango yote. Taongea venye kulienda. Yes.
Sawa, Kimeu alikuja pale after kumzungumza na yeye nikamwambia kuna deal akuje.
Hebu tueleze A to Z kulianzaje ndio vitu mkatoa. Na mlitoa saa ngapi? Mlitoa lini? Mkapeleka wapi? Zikauziwa nani? Hivyo ndio tunataka.
Okay, siku ilikuwa after huyu ametoka miaka kadhaa. Bibi yake akakuwa amechukua loan.
Kwanza tueleze vile mlipatana na bibi yake.
Sawa, Bishop kuna kanisa ako nayo.
Bishop nani?
Tunamjua, tunamfahamu tu kama Bishop. Sasa kuna kanisa anayo pale mjini kwetu. Na huwa tulikuwa member na bibi yake. Sasa hivyo nilikuwa namuona anakuja peke yake na mtoto, namuuliza kwani, tukaanza mahusiano tu kama urafiki. Kisha nikagundua kuwa ana bwana. Kugundua kwa muda mrefu kuwa anakuja peke yake kanisani. Sasa kidogo nikaona mtoto ako na shida, anahitaji malezi ya baba. So mimi nikaenda hapo nikamuuliza kama anaweza kuwa baba ya mtoto kwa sababu aliniambia ni single mother, hana mume.
Huyo madam.
Ya Sandra, ya.
Mlipatana kanisani?
Ilikuwa kanisani.
Kanisani hiyo hiyo church ndio unasoma? Hiyo huyo bishop.
Hiyo church mimi nilikuja hapo kama mgeni.
Na mliweza aje kupatana na huyu sasa ndio ifike pahali mnaongelea mambo ya familia yake ama mambo ya maisha yake?
Ilikuwa tu kujuana after service, namuona nilikuwa namtupia kijicho.
Huyo bishop sasa?
Hapana.
O, after sasa kanisa unaona huyo mwanamke?
Yeah, after kanisa. So akafanya nikuwe na mazoea ya kuja kwenye hiyo church, hiyo kanisa ya bishop. Nikakuwa nikienda kila kukiwa na ushirika wote, naenda Ijumaa, naenda hapo Jumapili, naenda kama kuna ushirika wa Jumamosi, tunaenda tunapatana, tunazungumza na yeye.
Yes.
Ananiambia, alifunguka roho akanieleza kila kitu. After mimi akaniambia kuwa yeye bwanake waliachana na alimwacha na mtoto mmoja.
Akakwambiaje? Yes.
Ingawaje hayuko huku Kenya, ako ughaibuni, hakuniambia ughaibuni wapi. Sasa ndio hivyo tukaanza mahusiano, mimi nikamwahidi kuwa sikumwambia nina familia. Nimwambia mimi ni bachelor, sina mke. Nikamwambia mimi natafuta mtu wa kuoa. Na nikamwona yeye ni mwanamke, basi nikasema mimi nitamchukua nimlinde na mtoto wake. Lakini sasa baadaye vitu vikaanza kwenda kombo, mimi bibi yangu ananitaka huku, ananihitaji, mtoto wangu ananihitaji. Pia yeye ananihitaji pale na ako na mtoto. Sasa nikaona kuna ugumu, tukaanza kuwasiliana, tukijiuliza tutafanyaje ili tukidhi mahitaji yao. Akaniambia kuwa vitu ziko kwenye nyumba ni mingi sana, hata kuna zingine hazifit kwa nyumba. Kuna zingine
Mbona unaskip ile swali tunataka kujua? Sema venye mlianzana mpaka ikafika pahali mnalala na yeye. Acha kupita shortcut. Are you noticing something?
Yeah.
Mbona unatuchezea akili zetu wewe?
Kulala na yeye si niliwaambia tukiwa kwa nyumba kule.
Okay, saa hii tunataka kusikia vile mlianzana. Si wachana na mambo ya kanisa. Ati vile mlipatana kanisa. Kwani hakuna pahali ulianza kwenda kwake? Aha.
Lakini mimi naomba kitu moja. Nikisema kila kitu msinirudishe korokoroni tafadhali. Tafadhali naomba msinirudishe korokoroni. Acha niende nikaone bibi na mtoto wangu.
Ongea, hakuna pahali unapelekwa.
Basi so after tumejuana Ni kama mwanamke na mwanaume kawaida, ni kama kwa mahusiano ya mapenzi. Tukaanza kukomboa lodging juu bado sikuwa nimeamini kuwa anaweza kuwa niishi kwa hiyo nyumba na hana mume. Nilikuwa nimeogopa, si kulala naye hapo. Tukalala naye tukomboa lodging mara kadhaa nje, tukomboa lodging. Ndio baadaye akakuja kunifungulia ukweli wote kabisa, akaniambia yeye hana mtu yoyote kwa maisha yake. Hata hiyo nyumba yeye ndiye anajilipia rent. So nikaenda pale nikajaribu kulipa rent, but vile nilivyosema ikakuwa mzigo kwangu pia juu nina familia pia inanihitaji, na familia nyumbani. Mimi mnavyoniona hivi ni mtoto wa kipekee nyumbani. So tafadhali mamangu ananihitaji, familia yangu inanihitaji pia. Najua nimekosea.
Unaweza niletea ile sindano ya kuduga hapi watu?
Okay.
Ile sindano tuliinvest juzi.
Okay.
Sasa tumduge ndio aishiwe na nguvu. Hata atupeleke atuonyeshe kwa pahali walipeleka hizo vitu. Aha.
Tafadhali naomba, tunaomba msamaha. Nyi wanaume wenzangu mnisamee, nilipatikana kwenye mtego.
Mimi nimekuuliza swali moja. Endelea. Kuna pahali unapelekwa.
Sasa
Ukicheza na mimi utadungwa hiyo sindano. Kukaenda aje?
Sasa hivyo ndio kulienda, tukalala naye kwenye chumba cha kukodisha mara kadhaa, lakini sasa nilipomwamini ndio tukaanza kulala naye kwenye kile chumba Kule mlitupata.
Kule kwake. Kwa Jeni.
Ndivyo.
Huko umeenda mara kama ngapi huko?
Siwezi hesabu, ni mara kadhaa, ni mara mingi juu ni miezi tumekuwa naye miaka kama 3 4. Juu mahusiano yetu ilianza ni miaka 5 sasa. Sasa kwa mambo na mapenzi ni miaka 4. Tumekuwa naye miaka 4. Kwa mwaka wa kwanza ndio tulikuwa tunalala kwenye lodging, but kuendelea mbele ndio nikakuwa nikilala naye hapo kwa nyumba kila mara akinihitaji. Na bibi yangu hajaijua hii mambo juu mimi nilikuwa na kisha akinihitaji niko hapo, mtoto wangu akinihitaji niko hapo. So mi naomba tu, naomba kama hata mnaweza nisaidia bibi yangu asihusishwe kwa hii maneno. Acha tu mimi ni deal na nyinyi niwaonyeshe penye vitu ziko, kisha mniachilie nikaenda nyumbani.
Okay. Tungeomba tuweze kujua after sasa ile wakati tulikuja tukakufumania pale kwa nyumba ya Angeli, afterward vile ulitoroka ulienda wapi?
Okay, kuna rafiki yangu yule rafiki wa kitambo ambaye yeye ana deal na vitu gushi, mali gushi. Nilienda kwake nikamweleza kuwa nimepatikana kwa nyumba ya wenyewe na ana chumba kimoja kule, ni chumba kimechakaa tu vile. Na akaniambia wewe unaweza jificha hapo kwa muda. So kule ndiko nilitorokea. Yeah.
Na labda nikuulize, wajua Dante, wewe mwenyewe wajua kitendo ambacho umefanya si mzuri.
Nafahamu kabisa na naomba msamaha kwa ajili ya hilo.
Na mimi kwanza nataka kujua ilikuwaje baada ya kupatikana ukatoroka, lakini bado ulikuwa na nguvu za kurudi kule kuweza kusafirisha vitu zako. Kwani wewe una shida gani? Au labda kuna nini haswa kinachoendelea mimi sijui?
Ilikuwa tu hasira kwa yale mlinifanyia kule, ndio sababu nilifanya hivyo. Ni hasira tu.
Na Haya, kati yako na yeye nani aliita mwingine?
Yeye ndiye aliniita juu ninaamini nikaja juu kwa sababu mimi sikufahamu kuwa
Alivyokuita, subiria, alivyokuita alikuambiaje? Kwa kifupi tu, alivyokuita alikuambiaje?
Alinieleza kuwa wewe upo tena mmeachana.
Haya, alikueleza si upo, akakwambiaje?
Ndivyo hasa.
Baada ya kukwambia si yupo, alikuambia vipi?
Alinieleza kuwa upo na akaniambia kuwa ana mahitaji ambayo mkidhi. Ikabidi mimi niende pale na tutoe vitu zako.
Hebu bwana, wewe bwana, sikiza kwa makini sana. Na swali si jibu ambalo unapeana alihusishi na hilo swali. Nimeuliza, si wewe ulitoroka mwanzoni, si unakumbuka?
Nakumbuka.
Sasa ulipoenda ulirudi. Kurudi kwako kule kuna uwezekano ya kwamba mlijadiliana na mlizungumza. Si wajua alifukuzwa pia? Wajua alimfukuza?
Nafahamu hilo.
Unajua? Na baada ya yeye kutoka pale na begi lake, mlipatana?
Alinieleza.
Ilichukua siku 2 hivi tukapatana. Juu mimi nilikuwa na uoga sana.
Sasa aha, mlipatana baada ya siku 2. Nani aliunda ama nani alitengeneza kupatana kwenu? Nani alikuwa haswa na hiyo wazo ya kupatana?
Okay, mimi nilikuwa na hasira kwa kile ulikuwa umenitendea kwenye nyumba yako.
Bwana we, nimeuliza, si unasema mlikutana baada ya siku 2?
Ndivyo ndo nakwambia mimi.
Sasa nani aliambia mwingine wazo la kukutana tena?
Okay, ni mimi mwenyewe.
Wewe Mbona ulimwambia mkutano? Ulijua kwamba hayupo, nimemshampa talaka au kuliendaje? Hebu fafanua, kwa sababu sielewi kama kweli umepatikana ukatoroka, bado una ujasiri wa kuitisha kukutana na huyo mtu. So nini kilikusukuma mpaka ukaisha kwamba unataka kumuona tena?
Mimi sikutaka kumuona yeye, nilitaka kuchukua vitu zako hata karibu zote nikauze kwa ile hasira nilikuwa nayo kwa ile mambo ulinitendea kwa nyumba yako.
Kwa hivyo mbona ulimuita yeye kipindi ambacho unajua nishamfukuza?
Nilijua kuwa ni mke.
Sikatai ulitaka kuchukua vitu, lakini si ulikuwa unafahamu ya kwamba yeye hayupo tena kule nyumbani? Si ulifahamu hilo?
Alinieleza after kukutana naye, sikuwa najua hiyo duration ya siku 2, sikuwa najua kuwa umemfukuza. Juu mimi ile time nilitoroka niliwacha kwa nyumba. So mimi sikufahamu kuwa pia yeye umemfukuza, sikufahamu hilo.
Ukufahamu ya kwamba hayupo nyumbani, kashaondoka.
Sikufahamu hilo.
Dante, kwa kifupi tu nataka kujua au labda tuelezee, baada ya wewe kupatana na yeye, mlipatana wapi na mlizungumza yapi?
Tulipatana kwenye restaurant.
Ya wapi?
Tulipatana kwenye restaurant hapa town. Inaitwa City View.
City View.
Yeah.
Sasa mlivopatana mkazungumza nini na mkapanga nini? Nataka kujua.
Lakini si nimeshakueleza, si nimekwambia kuwa nilipatana naye na akaniambia kuwa umemfukuza lakini hauko.
Jibu swali tu kwa utaratibu.
Na funguo sina najibu, kwani wataka niseme vipi? Niongee Kizungu ama Kiswahili?
Sasa wewe wajibu swali nimekuuliza au unajibu mambo yako tu?
Sinaongea.
Nimesema mlipatana. Hebu bwana fuata utaratibu wangu. Mlipatana City View. Mlivopatana mlizungumza nini? Mlikuwa na mpango wa kutafuta mahali muishi pamoja au mpango wenu ulikuwa gani?
La, mimi nilitaka tu kumwambia kuwa we astahili kuwa katika maisha yako tena.
Sikatai, kwa sababu sasa hivi hayuko katika maisha yangu. Na mi nataka kujua nani alikuja na wazo la mkiwa pale, uliweza aje kumwambia kwamba una mpango wa kuchukua vitu zangu, na mtazamo wake ulikuwa gani?
Mi baada ya kukutana, mi sikujua kuwa umemfukuza. Baada ya kukutana ndio akaniambia kuwa umemfukuza na hana hata mahali pa kwenda, ametoka tu na begi lake la nguo peke yake. Na hana senti hata ya kwenda kwao, nyumbani kwao. Na kwao bila senti wamemjua kama mwanamke wa pesa. Sasa hizi atachukuliwa kivipi akienda hapo bila pesa? So ilikuwa aende kwao. Ndio mimi nikamuuliza una suluhu gani kwa ajili ya una suluhu gani? Akaniambia mimi kama unaweza nitafutia pesa, maybe tukodishe zile mali za nje za mume wangu, kisha wewe ukae na vyeti, inaweza kuwa sawa, unipe pesa mimi niende nyumbani. Nikamwambia hapana. Sahi kwa sahi mimi sina pesa pia. Kwa ile siku nilipata kule pia mimi nilikuwa nimekuja kumwomba pesa. Kuna pesa fulani kazini, kazi ilikuwa imeshikana kidogo, malipo yalikuwa yamechelewa. So kuniambia hivyo ndio akaniambia okay, kuna vitu ana kifunguo, ana spare key na anaweza fungua, anaweza access nyumba yako. Nikamuuliza vitu gani ziko hapo ndani, akanieleza vitu zenye ziko hapo ndani tunaweza uza.
Kwa hivyo mkakubaliana kwamba mnaenda kuchukua vitu zangu.
Na hivyo ndio kulikuwa.
Na mlikubaliana mtachukua saa ngapi?
Okay, ku avoid mambo na majirani tulizitoa usiku.
Nani aliwafungulia? Kwa sababu
Ki zote za hiyo ploti bibi yako alikuwa nazo.
Alikuwa nazo, yeye alikuwa ametoa wapi? Sababu wajua
Sijui, mimi sijui. Ujue huyo ni bibi yako na jinsi anavyo yeye alikuwa anaishi kwa hiyo ploti. Yeye ni mkazi wa hapo. Hata akitaka kufungulia anaweza kuwa huenda alikuwa na namba ya mtu na anaweza ingia hapo wakati wowote.
Kuna mtu aliwauliza mnapeleka wapi?
Hakuna mtu, sidhani juu alikuwa amepanga kila kitu. Aniambia kuwa mimi nisikuwe na wasiwasi, atapanga kila kitu wenye vitu zitatoka.
Sasa wajua Dante, mi naelewa vitu zile hamungeweza kubeba kwa mkono. Mlitumia nini kubeba?
Tulitumia tu pick up. Kuna ile huyu ya Kimeu bado.
Ya nani? Unamfahamu? Umesema Kimeu.
Yeah.
Na Kimeu ulimwambia hizo vitu ni za nani? Sababu natumai Kimeu anajua kwako, si ndio?
Yeah, Kimeu ana
Aya, Kimeu yuwajua kwako.
La, Kimeu tunafanya tu na deal, afahamu nyumbani kwangu.
Mnafanya deal gani? Deal za kuiba vitu za wizi au deal gani?
Zi nikipata client anayeuza vitu second hand na huwa nampigia simu na kisha kama ni transport atakata ndani malipo ya transport. Kama yeye ndiye anakuja na pick up ama na lori kubeba.
Dante, najua katika ile nyumba kuna vitu zimekuwa nzito sana ambazo huwezi beba mtu mmoja na pia muwezi beba watu wawili. Kuna mtu wa tatu ambaye labda uliozungumza na yeye au labda Kimeu alikuja na yeye. Alikuwa nani?
Mimi sifahamu, Kimeu ana vijana wake wa kazi kama kawaida.
So walikuja.
Kama kawaida, kama vitu ni mzito, ana vijana wake wa kazi. Nana.
Swali rahisi tu, walikuja?
Bila shaka, si ni hivyo basi. Walikuja wakashughulika kubeba zile vitu wakiweka kwenye lori kisha zikabebwa.
Sasa baada ya hapo ulivyopewa hizo hela baada ya kuuza, tena mlipatana mara ya pili au kila mtu alienda zake?
Saa hii kwa sasa siwezi fahamu mahali alipo.
Mbona alikupa wewe vyeti asiviweke?
Okay, kusema ukweli, mimi ni kuongea ukweli, bibi yako tumetembea naye sana na kwa huu muda mrefu tumekuwa na yeye, ni mtu wa hayuko careful sana when it comes to secret. Sasa mi nilimueleza nikamwin heart yake. Kwanza kitu nilifanya mimi niliwin heart yake na nikamcompel anipatie zile vyeti. I did compel her. Na kwa hiyo akanipatia vyeti nikakae nazo.
Haya, vyeti unazo?
Vyeti ninazo lakini ziko kwa nilisafirisha, haziko huku. Ziko kwa safe, ziko kwa safe yangu.
Ziko wapi? Lakini vyeti ambazo sio zako unapeleka wapi?
Na sina kuambia kuwa
Hapana, wajua Dante, wewe kitu ya kwanza kama si kulala na wake za wenyewe, we pia ni mwizi.
mimi ni mke wako tu nimelala na yeye. Mimi ni mke wako tu nimelala na yeye. Na ni
Hapana, we ni mwizi sababu we ni mwizi. Kwa sababu siamini kama unaweza chukua vyeti ambazo si zako alafu unavyosema sasa hivi unazisafirisha. Kitu ya kwanza wewe ni mwizi.
Conman.
Na huu wizi unakuja baada ya kutumia wanawake. Yaani ni kama ni mchezo ambao wewe unaucheza kujifanya kwamba una mahusiano na wanawake wa watu, lakini nia yako ni kuangamiza au labda kuiba na kupora.
ningekuwa na hiyo tabia singekuwa nimekaa na mke wako hii muda wote. Ningekuwa nimekaa na wanawake wengi sana. Lakini mimi niko
Nani hata anajua kama hauna wengine?
mimi mwenyewe nafahamu hilo, najua kuwezi jua, lakini mimi mwenyewe najifahamu. Mimi si mwizi na mimi si malaya.
Sasa kama wewe si mwizi, vyeti ulikuwa unapeleka wapi?
Nilikuwa namwekea tu, mimi sina.
Sasa unamwekea yeye hana mahali pa kuweka. Na wakati ulichukua hizo vyeti, si ulisoma, uliona nambari au labda majina yasoma nani?
Wewe jibu haraka, acha ujinga.
Kusema ukweli, hata vyeti tunavyoongea tulitransfer majina. Majina yasomi majina yako. Tulitoa majina yote.
Inasoma nani?
Nasoma yangu na yeye.
Na wajua Dante bwana, unakuwa unafanya swala zinakuwa ngumu sana. Sababu mi naelewa process ya transfer of property lazima kuna wakili. Na ni kama watapia kutuambia kuna mtu ambaye alihusisha katika hii maneno.
Sio umefanya mambo na leo unaelewa.
Sasa ndo nauliza, alikuwa wakili na Ni vyema pia utupe jina lake wakili na tuambie pia wakili wapatikana wapi na alitumia kifungu kipi au sheria ipi kubadilisha majina yangu na kuweka yako na kahaba wako.
Kahaba wangu ama bibi yako? Bibi yako ndio kahaba ama mimi?
Si wewe alikwambia ana mume?
Ndio sababu tukachukua vyeti tukabadilisha majina.
Na si unakaa ukijua ana mume, si ndio? Lao hasha. Wewe wakati unatembea na yeye si wajua yeye ana mtu?
Bila shaka ndio sababu tukabadilisha hata majina.
Aya, sasa kama ana mtu, mimi si mmewe. Ile siku mliondoka nyinyi wote. Sasa wakili anaitwa nani?
Wakili bibi yako ndiye aliyemtafuta, mimi sikuhusishwa na wakili. Mimi sijui wakili waita nani.
Bwana Dante, mi naona kama kuna ukora sasa, kwa sababu hata yule wakili ninavyoelewa masuala ya sheria, kabla huja transfer majina ya mtu lazima pia kukuwe na ile confirmation.
Okay, tulimlipa.
Huyo wakili aliwaambia, alizungumza na mimi na nikamwambia, hebu bwana we wafanyie jinsi wanataka.
Wakili tulimlipa kiwango kikubwa sana cha pesa.
Sasa tuambie jina wakili, sababu huwezi kuwa ujui wakili anaita nani.
Unajua hata transfer hufanyiwa kwa simu ama bank.
Bwana Dante, Dante unataka kuachiliwa, si ndio?
Na mimi sifahamu bibi ndio alifanyia hiyo mipango yote.
Au kuwepo?
Mimi tulikuwa tunazungumza kwa simu. Mimi simfahamu wakili.
Bwana, fanya jambo liwe rahisi, wacha kuleta mvutano. Tuambie tu wakili anaitwa nani? Zungumza.
Okay, anaitwa Bwana Thuo.
Sasa vyeti mligawana au? Kwa sababu sidhani kama unaweza kuwa nazo zote. Kuna zile mlitoa photocopy au labda?
Mimi nina vyeti original, ndio sababu nimekuambia kuwa ziko kwa safe. Nina vyeti original, yeye ana photocopy.
Unafanyia nini vyeti ambazo sio zako?
Si ni zangu, zina majina yangu.
Unafanyia nini?
Sina kwambia tulibadilisha majina. Kwa sababu mimi nilikuja pale na nikakuwa bwanake. Ndio sababu niliambiwa hata mtoto nikaorganize venye atachukuliwa na bishop.
Sasa we Dante, sioni kama ni rahisi sana urudi nyumbani. Kwanza we ni lazima tu ufike mahakamani, sababu sioni kama kuna uwezi, sababu unaona jinsi unavyoongea eti vitu zako, sababu uwezi enda nyumbani rafiki yangu. Wewe ukitoka hapa unarudi korokoroni, alafu tutapatana kule mbele.
La, wacha mimi niwapeleke kule vitu ziko niwapeleke.
Na usipo sasa nakwambia ukweli, sijui kama unanifahamu, naona una kiburi sana, lakini hata mimi nina kiburi, lakini kiburi ambacho kitakufanya wewe uumie zaidi. Wajua ukienda mahakamani nitakosa kukuja, na nikikosa kukuja wewe utaishi kuishi huko. Kwa hivyo fanya mambo yawe rahisi.
Msinirudishe huko tafadhali.
Ongea, wewe bwana, tupe ile habari ambayo sisi tunaitaka.
Msinirudishe maisha. Sawa, mimi najua kule vitu tulipeleka kwa Kimeu.
Vitu tunajua ziko kwa Kimeu. Sasa hivi tunaongelea vyeti.
Vyeti ziko kwa safe kwenye benki, kwa benki yangu nimeweka kwa safe. Naweza enda hata niwatolee, ningojee nikawatolee niwapatie.
Kwa hivyo unaonaje? Sababu sasa hivi utachagua, unachagua ngapi? Mbili. Uchague kwenda mahakamani na mimi sitakuwepo, au uchague kurudisha vitu zangu.
Mahakamani sikubali mahakamani. Acha tu nikurudishie vitu zangu. Nina familia nilivyosema. Nina familia na mimi ndio mtoto wa kipekee wa wazazi wangu. Wananihitaji.
Kwa hivyo kama wewe ni mtoto wa kipekee, ina maana unakuwa mwizi.
Tafadhali. Mimi sijasema mimi ni mwizi. Tulikuwa kwa mahusiano ya mapenzi.
Hebu Dante, nikwambie kitu. Watu wengi sana wanakuwa kipekee, lakini wanajitahidi kwa njia ambayo inafaa, sio njia kama yako hii. Kwa hivyo umethibitisha kwamba utarudisha vyeti.
Ya, vitu zenyu mimi nitarudisha, bora tu mweke ahadi yenu ya kutonirudisha kule mahakamani ama kunipeleka korokoroni.
Hapo tutakubaliana tu kwa mambo mawili haya tunayozungumza. Ukileta basi tutaona jinsi ya kufanya mambo yako.
Na itakuwa mzuri sana.
Yeah.
Tafadhali naweza ona bibi na mtoto wangu.
So saa hii tunaweza enda na yeye atuonyeshe
Ningependa kuona bibi, ningependa kuona bibi na mtoto wangu tafadhali.
Of course.
Mniruhusu tu nimuone.
Tuende utuonyeshe pahali penye ulipeleka hizo vyeti.
Kabla hatujaenda, kuna uwezekano kwamba jamaa huyo Kimeu yuwajua kuwa zile vitu ambazo ulimuuzia wewe pamoja na kaba yako, kuna uwezekano anajua sasa hivi zinafuatiliwa.
Sijaongea naye kwa muda mrefu.
Hajajua, hana ufahamu.
Hana ufahamu.
Unaweza ukampigia simu umwambie unampelekea customer size.
Bila shaka.
Wacha tufanye hivi saa hizi. Wacha tufanyaje? Jeli. Wacha tujaribu vile tunaweza.
Dante, huyu namhurumia sana huyu.
Simu kwanza aweze kumwambia tunaenda kupeleka customer, si ndio?
Lazima atuambie. Hivi sasa unajihisi wewe shujaa au?
La hasha. Mimi bure kabisa.
Nafurahi sana umeanza kujigundua.
Miaka 5 yote nime waste time yangu sana kwa huyo mwanamke.
Hapana, si umekuwa ukikula mahali ambapo kuna pesa, unafurahia kuna pesa za bure, ukiingia umewekwa umewekwa kwa pesa za mwanaume mwenzako.
Ningalijua singejipata kwa hivi.
Hivi kando na mimi,
Hebu weka namba yake hapa. Pigie simu. Pigie na umwambie unampelekea customer size. Si ndio?
msijaribu kutaja kama ni sisi. Si msema huwa mnapiga deal na yeye?
Mwambie unaenda hapo kumpelekea customer. Tunaenda hapo kama tunataka kubuy vitu, sawa?
Hello Kimeu.
Hey. Hello.
Hebu muongeleshe bwana.
Hello, long time vipi?
Niko poa kabisa na wewe?
Niko poa.
Ehe.
Niko poa. Uko wapi?
Hapa mimi saizi niko kazini.
Pale pale au?
Niko pale pale, ukija utanipata.
Okay, nina deal fulani hapa, nina watu wanataka kununua viti kadhaa na like, wamehamia huku na hawana kitu chochote cha nyumba.
Oh, sawa, wale nitawauzia.
Sawa. Si uko na mali?
Mali tele, mali kibao hapa tuko nazo.
Nakuaminia ndugu yangu. Haya basi.
Vitu nzuri nzuri tuko nazo huku.
Haya sawa basi.
Okay, poa.
Haya, nitakuwa hapo muda mfupi, kwa muda mchache tu nitakuwa hapo.
Okay, sawa.
Haya.
Tasimu shenzi wewe.
Mkubwa, unaonaje?
Tumuone huyu Kimeu na tunaenda naye huyu.
Tuone huyu Kimeu huyu. Lazima tuonyeshe huyu Kimeu ni nani. Unasikia wewe? Very bad, very stupid man. Anaenda hivi, si ndio?
Huyu anaenda hivi. Sasa hebu bwana fanya
Anaenda hivyo. Ama mko na nguo mnaweza mpea?
rudi kaa chini.
Ucheza na wrong number wewe.
Hata sijakula kitu kutoka jana. Simu
Si umekula bibia wenyewe wewe? Hujakula kitu lakini unakula wakeza wenyewe. Sikuwa unajifanya wewe sijui shujaa nini, unaona unaweza leta ghasia. Sasa hivi mbona umetulia? Na ndio maana nakwambia kuna sheria.
Kubwa, naona masaa inatukubalisha tuweze kuenda huko.
Tuondoke naye, hebu amka.
Buka tuende wewe.
Njoo huku bwana.
Aenda hivyo, si ndio? Twende. Tajua hujui. Director, kati hiyo kitu ujipange tutoke.